Gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Princess TIFFAH, mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady tena. Moja ya ujumbe ambao amekuja kuandika, amekuja na kuwashushua ambao wanasema kwamba mtoto huyu amekalia kucheza tu shule, anaenda saa ngapi? Amekuja na kuandika ujumbe wake safi kabisa. Baada ya ujumbe huu aliposti moja ya video yake ambayo anaendeleza kipaji chake, anaendelea kucheza, anaendelea kufurahisha moyo, anaendelea kufurahisha mwili. Lakini TIFFAH yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram alikuja akaposti moja ya video ambayo nakusogezea hapo mbele, lakini alikuja akaandika ujumbe wake safi kabisa. Aliuandika Kiingereza, lakini sisi tutausoma Kiswahili. Alikuja akasema kwamba mimi nikiulizwa ninaenda shule saa ngapi? Akasema kwamba je, wewe ndio unanilipia ADA yangu? Do. Wanaouliza anaenda shule saa ngapi? Amekuja na kuuliza je, wewe ndo unanilipia ADA yangu? Ujumbe wa Princess TIFFAH huwa hakuishia hapo tu, akasema kwamba mimi machapisho yangu mengi nachapisha weekend. Sijui nchini kwako husoma shule weekend. Do. Akili ndogo zinaweza kukufanya mtu ateseke kwa sauti ya mama yangu. Akili ndogo zinaweza zikamfanya mtu ateseke kwa sababu ya sauti ya mama yake kipenzi. Unaambiwa kwamba unaenda shule lini? Je, wewe unanilipia ADA? Unaniuliza wewe ndo unanilipia ADA? Anakwambia yeye machapisho yake au posti zake nyingi anaposti weekend. Je, huko nchini kwako shule watu wanaenda weekend au ni wivu tu wa hapa na pale? Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Princess TIFFAH baada tu ya kuposti video ambayo na mimi nimependa nikusogezee hapo. Video yenyewe ni hii hapa. Wadau mbalimbali baada ya kutazama moja ya video hiyo wamekuja wakaandika komenti zao. Hey, je, wewe mwanafamilia unazungumzia nini? Moja ya ujumbe ambao ameuandika Princess TIFFAH kuwa kwa nini mnauliza anaenda shule? Je, wewe ndo unamlipia ADA? Yeye posti zake nyingi anaziposti siku ya anaziposti weekend ambayo sio siku ya kwenda shule, ni siku ambayo yupo nyumbani ndo anafanya kucheza, anaposti katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo siku za shule huwezi kumuona ameposti kitu chochote. Na ukimuuliza kwa nini haendi shule, atakuuliza wewe ndo unamlipia ADA, sijui utajibu nini. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba ushaanza kutuchamba kizungu mashangazi zako we mtoto, tuvumilie tu mashangazi wa Tanzania ndo tulivyo jamani. Tuna magubu yetu ya Kinyakyusa. Lakini huyu akaja akamjibu akasema kwamba sasa kwa nini magubu ya Kinyakyusa jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba haya mnaoulizaga TIFFAH anaenda shule saa ngapi, ndo mshapewa jibu, msiniulize tena. Mmeuliza ambao mnauliza kwani ye amewauliza kwani nyie ndo mnalipa ADA? Posti zake nyingi anaziweka weekend, sio siku ya shule. Huyu alikuja akaandika hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu akasema kwenye Small Blind, mbona umeacha kutafasiri mtafasiri wa taifa? Eti pale kwenye akili ndogo, wenye akili ndogo zinaweza kumfanya mtu ateseke kwa sauti ya mama yangu. Huyu alikuja akauliza mbona umeacha kutafasiri wewe? Tumesha tafasiri jamani, mwenye akili ndogo da. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nafanya mchezo na kizungu wewe, hapo tu bado nina hema. Lakini mama ameanza kutucharua kama mama yake. Lakini huyu akasema kwamba nampenda sana Mnapenda sana kupigania maisha ya watu mtandaoni. Ona sasa ameshaanza kujibiwa na watoto wadogo. Lakini huyu hapa akasema kwamba kielehele jamani, wanatandale mnapenda kuuliza uliza sana, mtoto anaenda shule lini? Kawauliza nyie ndo mnalipa ada. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tumechambwa kizungu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba beautiful princess like mother like daughter. Lakini huyu akasema kwamba akaanza kwa emoji za kucheka, yani amenipa heka heka jamani, kusoma mpaka kuelewa. Da, dada. Lakini huyu akaja akasema kwamba hiyo simu anayo nani, mtoto ama huyu mama? Lakini huyu akasema kwamba hiki ni kichambo cha Zari, mtoto hawezi kuandika hivi. Lakini huyu akasema kwamba yani ni maandishi ya Zari mtupu. Eti maandishi ni ya Zari. Zari bana, umeanza kuchukua simu za mtoto na kuanza kutuchamba. Lakini huyu hapa akasema kwamba maji hufuata mkondo. Maji hufuata mkondo. Kwa hiyo amefuata tabia za mama yake. Lakini huyu akasema kwamba watu ndo waache kufuatilia maisha ya watu hadi aibu jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa go to school, lakini baby T. Lakini huyu hapa akasema kwamba oya we, huyu mtoto ni balaa, anamshinda hadi Zuchu kucheza hivi. Lakini huyu akaja akasema kwamba mtoto wa kitajiri huyo jamani, CBBC. Lakini huyu akasema ka umetuchamba dada. Lakini huyu akasema kwamba I'm sorry dada T, tumekukosea tusamee tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba unatuchamba mbwa wewe, lakini new superstar in town. Lakini huyu hapa tumechambwa, limeshtushuka shuu. Lakini huyu hapa mbona kuchambwa tena jamani? Mbona kuchambwa? Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Princess TIFFAH baada ya wadau mbalimbali kuendelea kuuliza mtoto anaenda shule lini. Amekuja akafunguka haya hapo ambayo ameamua kuyafunguka yeye kama yeye. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mwah.